Hivi ulishawahi kujiuliza kwenye maisha yako kwamba nyumba ndogo ni laana? Nyumba ndogo ni laana, ni mkosi, ni mateso, ni mahangaiko, ni shida. Tena sasa, kama ninaongea na wewe mwanaume, labda pengine wewe una nyumba ndogo, lakini pia wewe umeoa. Kumbuka huyo mke ambaye umemuoa ni mtumishi kweli kweli, yani huyo mke ambaye umemuoa anaomba kweli kweli. Alafu sasa wewe unajifanya kwamba unasema huyo mke anajifanya muda wote anaomba tu, anajifanya muda wote yeye kanisani, anajifanya muda wote yeye ni wa kuombaomba. Ngoja mimi niende huko nyumba ndogo nitafute vile vibinti vizuri, vibinti vyenye shepu, vibinti vyenye muonekano, vibinti ambavyo haviombi sana, ila sasa vibinti hivyo vinanivutia, yani vibinti ambavyo ni vizuri, vibinti ambavyo ni vizuri, hata nikivitazama tu pap, moyo wangu unadunda, unakimbia mbio kwa kweli. Vibinti ambavyo vimeshushwa, yani Mungu ameumba kweli kweli. Sasa wewe unaona kabisa hapa ndo penyewe, au mke yoyote wa mtu unajiona kabisa hapa umewini. Labda pengine huyo mke wako ambaye yupo nyumbani, labda pengine ni mjamzito, au labda pengine ameshazaa katoto kake ni kadogo kachanga. Kwa hiyo unaona hapo hapo sasa ndo fursa ya wewe kwenda kwenye nyumba ndogo. Unaona kabisa hapo hapo namkomoa mke wangu. Sasa hao nyumba ndogo hawa ni laana, ni mikosi, ni balaa, kwa sababu wewe unavyotoka hapo, kumbuka ulifunga ndoa na mke wako, hata kama hujafunga naye ndoa, lakini si unaishi naye. Kitanda ambacho unalala na mke wako, alafu kumbuka kwamba kile ni kitanda. Kumbuka pia kama mmefunga ndoa, basi ninyi mnakuwa tayari mmebarikiwa. Hata kama mnaishi kwa pamoja, ninyi tayari ni mwili mmoja. Alafu sasa wewe unamdharau mke wako, unatoka kwenye hicho kitanda chako, unaenda kwenye kitanda cha nyumba ndogo, au unaenda kwenye mchochoro, au unaenda gesti. Huko gesti, kumbuka wangapi wanalala kwenye hicho chumba cha gesti? Wangapi? Unachota malaana mangapi? Unachota malaana mangapi? Unachota maagano mangapi unavyoenda kulala na huyo nyumba ndogo? Lakini pia unayabeba maagano mangapi hayo ya kipepo? Na ndio maana sasa unashangaa kila ukifika nyumbani mambo hayaendi sawa. Ukifika nyumbani mama anaomba kwa jina la Yesu Kristo, mama anaomba kwa sababu yeye anaongozwa na Roho Mtakatifu, yeye anaoneshwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unajifanya unaenda katika ulimwengu wa kawaida, unajifanya unamkomoa mke wako kwenye ulimwengu wa kawaida, unaenda kwenye michepuko, unakunywa pombe, unalewa, ushoga, usagaji na mambo mengine. Unajiona kwamba unamkomoa mke wako, mke wako yupo rohoni, mke wako ni muombaji, mke wako kwa neno yupo vizuri, ameiva kweli kweli. Yani huwezi kabisa kusema kwamba eti utamuweza, utamshinda. Hakuna, kwa sababu yeye silaha yake ni neno, silaha yake ni huyu Mungu pekee, kuliko wewe ambaye unatangatanga, unahangaika huku na huku. Mwisho wa siku sasa unashangaa mambo hayaendi, unakamatwa sasa huko, unakamatwa ugoni. Sasa tuchukulie mfano, kuna huyu baba mmoja ambaye alikuwa na mke wake, mke wake mtumishi kabisa, mke wake anamtumikia Mungu, ni mwaminifu, yani mke mstaarabu, mke mpole. Yani huyo baba kwa kweli alibarikiwa, yani alipata mke mzuri, mke mstaarabu, mke ambaye kwa kweli unasema kabisa huyu ni mke mwema, kwa sababu huyo mke hana papala papala, yani hana mambo mengine mengine machafu machafu. Yeye na Mungu wake, yeye ametulia, sio mkali, mke wa watu ni mstaarabu. Sasa baba huyo labda pengine baada ya kuona huyo mke ametulia, unajua wanaume wengi wa siku hizi, yani yeye anatafuta mwanamke ambaye ametulia, anatafuta mwanamke ambaye ana heshima, anatafuta mwanamke ambaye mstaarabu, ila sio yeye mwanaume. Yani mwanaume yeye anajiona kabisa mabaya yake yapo, yani yeye nyumba ndogo, yeye kunywa pombe, yeye kulewa, yeye disco, yeye na mambo mengine mengi, kuvuta sigara, bangi na mambo mengine mengi. Sasa yeye anajiona kabisa jinsi ambavyo yeye alivyo kwa kweli ataharibu watoto. Kwa hiyo sasa anachokifanya ni kwamba anatafuta mke ambaye ana heshima, mke mstaarabu, mke mwenye heshima, mke ambaye anampenda Mungu, Ili sasa mke huyo akimuweka kwenye nyumba, mke huyo asiondoke, mke huyo asiende kwenye michepuko, kwa sababu anajua kabisa huyu ana maadili mazuri. Asichepuke, asifanye chochote, ila sasa yeye mwanaume aweze kuchepuka, aweze kulewa, aweze kutoka, aweze kufanya kila kitu ambacho yeye anaona kabisa anaweza akakifanya. Yaani yeye awe free, free delivery yeye. Yaani anamleta mwanamke ambaye hawezi kuwa na sauti yoyote ile kuitamka kwa ajili yake, kuitamka juu yake. Kwa hiyo anamleta mwanamke ambaye labda pengine ana ustaarabu, ana hofu ya Mungu, anaishi vizuri na watu, ana upendo, ana heshima, hana sauti yoyote kwa mume wake. Kwa hiyo sasa wanaume wengi ndio wanafanya hivi. Yeye anajiona kabisa na matabia yake mabaya, anaona kabisa ataoa mwanamke ambaye hataweza kumfanya asiweze kuendelea kwenye mambo yake, asiweze kufanya mambo yake mabaya mabaya. Yeye anataka free delivery, anataka kufanya mambo yake free kabisa. Kwa hiyo sasa huyo baba akaoa huyo mke, mke mtumishi, mke ambaye anamtumikia Mungu kweli kweli. Alafu sasa baba huyo aendelee na mambo yake ya kwenda nyumba ndogo, ya kulewa, ya kunywa pombe, ya kuvuta bangi na mambo mengine mengine mengi katika ulimwengu huu. Za mwizi siku zote ni 40. Kwa hiyo baba huyo inaonekana kabisa alikuwa na mazoea ya kuwa na michepuko mingi sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa tabia yake ndiyo ilikuwa hivyo. Sasa kuna siku sasa ameenda kwa mchepuko wake. Ameenda huko kwa mchepuko, ameenda kulala huko kwa mchepuko. Huko mama, huko mke wake anaomba. Mke wake anaomba, anatiririka, anaomba kabisa, anamuomba Mungu. Sasa huyo baba yeye anaenjoy. Baba huyo yupo kwenye mchepuko, anaenjoy maisha. Sasa wamelala, mwisho wa siku sasa ilivyofika saa 9 hivi, huyo mwanamke akamuita huyo baba sasa. Akamwambia, bebi. Mwanaume akasema, sisi tuna namna yetu ambayo tunalala kule kwetu. Kuna namna yetu ambayo tunalala. Unajua kwenye kila kabila kuna namna ambayo watu wanalala. Yaani wanavyoweza kulala, labda pengine analala staili fulani, analala staili fulani. Kwa hiyo sasa baba huyo akajua labda pengine ni kawaida, labda pengine kutokana na kabila au kutokana na mila na desturi za kwao, basi wana namna ya kwao ambayo wanalala. Kwa hiyo basi baba huyo akasema, kumbe kuna namna ya kwenu ambayo mnalala. Huyo mchepuko akasema ndiyo, kuna namna ya kwetu sisi ambayo tunalala, nikuoneshe. Huyo baba akasema sawa bebi yangu. Huyo baba akasema sawa bebi wangu, kweli nakupenda bebi wangu, nioneshe jinsi ambavyo mnalala, my sweetheart, my honey. Sasa huyo mchepuko akasema ngoja basi nimuoneshe bebi wangu huyu jinsi ambavyo tunalala kwetu. Kwa hiyo huyo baba akashangaa, huyo mchepuko analala kichwa chini, miguu juu. Lakini pia sio kichwa chini na miguu juu tu, amekunja na mikono hivi vizuri, yani yeye ndo amelala, amenyoosha miguu juu vizuri kabisa, hakuna shida yoyote, kanyoosha vizuri, yani hakuna mtikisiko wote ambao anao, na mikono yake kaikunja vizuri kabisa. Huyo baba akashangaa, he, amelala hivi, yani anyooki, yani afanye chochote, yani hatikisiki wala kusema kwamba anaumia, ndo kalala hivyo. Baba huyo akashangaa. Mwisho wa siku sasa akaona hapa sasa huyo mtu, baba huyo sasa akachanganyikiwa, akaona kabisa akili imeruka. Mwisho wa siku sasa ikabidi akimbie. Akakimbia ghafla, akakimbia usiku huo mbio. Kimbia mbio. Sasa anafika nyumbani kwake hivi, anagonga hivi mke wake, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke afungui mlango, mke wangu, mke wangu, mke afungui mlango. Baba huyo aliona kabisa kuchelewa, yani aliona kabisa anachelewa kuingia ndani. Baba huyo sasa ikabidi abomoe mlango. Akabomoa mlango baba huyo kuingia chumbani, kwa sababu kuna vitu ambavyo amevikuta huko ambavyo hata hakuwahi kutegemea kwenye maisha yake. Amebomoa mlango, amekuja ndani, mke wake anashangaa, he, nini tena, vipi vipi? Huyu mwanaume analia, anahema, analia, anahema, anashindwa kuongea. Mwisho wa siku sasa, baada hapo sasa akatulia, akasema he, he, huku anapumua kabisa, anasema ye, kuna vitu vimenikuta, kuna vitu vimenikuta. Vitu gani hivyo, vitu gani? Akamuelezea pale mke wake, akasema nilienda kwenye mchepuko. Mke wake akashangaa, he, ulienda kwenye mchepuko? Wakati huo mke wake alikuwa anaomba, anamuomba Mungu, kumbe yeye huko alivyokuwa Naomba Mungu na yule binti na yule mchepuko alivyosema kwamba ni kuonesha jinsi ambavyo tunalala kwetu. Kwa hiyo sasa alivyoonyesha hivyo ni jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatetea ndoa ya yule mwanamke. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaitetea ndoa ya yule mwanamke. Kwa hiyo sasa yule mchepuko hakuwa mtu. Kumbuka huyo mchepuko wanaishi tu karibu, wanafahamiana kabisa. Kwa hiyo sasa kumbe hakuwa binadamu, alikuwa ni jini, alikuwa ni pepo. Kwa hiyo basi huyo baba akawa anamsimulia mke wake. Huyo baba akawa anamsimulia mke wake mambo ambayo yamemkuta. Kwa hiyo basi mke wake kwa kuwa yeye ni mcha Mungu, alikuwa ni muombaji, akasema basi twende twende. Twende twende, mimi siamini, twende twende. Kwa hiyo basi haya, mwanaume huyo ameenda na mke wake, akaenda kumuonesha jinsi ambavyo binti huyo ambaye alikuwa ni mchepuko jinsi ambavyo amelala. Na kweli huyo mama ameingia mule ndani, anaona kabisa jinsi ambavyo huyo mchepuko alivyolala. Kalala vile vile, yani hatikisiki, hanyooki, yani amelala vile vile, kichwa chini, miguu juu na mikono kaikunja hivi. Yani kalala zake vizuri kabisa, katulia, kalala usingizi. Kwa hiyo basi huyo mama kwa kuwa alikuwa ni muombaji, akaomba pale, ameomba kwa jina la Yesu. Mwisho siku sasa akapotea yule mchepuko, akapotea, kwa maana kwamba alikuwa ni pepo. Kitu gani ambacho unajifunza hapa? Kama wewe unajihusisha sana na mambo haya ya mchepuko, acha, acha ndugu yangu. Hata kama wewe unaifanya hayo mambo ni mwanamke, acha, acha, kwa sababu kuna siku ambayo inakuja utalia, utahangaika, utakosa msaada. Bora hata huyu angalau yeye alikuwa anaishi karibu na nyumbani kwake na akapata msaada mke wake ambaye yeye alikuwa anamdhalau, anamuona hafai, alikuwa anamuona sio mwanamke mzuri, ndiye aliweza kumsaidia. Sasa wewe huenda kuna mazingira ambayo utakutana nayo ni tofauti kabisa, ni hatarishi zaidi ya huyu, na mwisho wa siku utalia, utahangaika, utakosa msaada na utakufa kabla ya kutimiza ndoto zako. Achana na mambo haya, acha michepuko. Kwani mbona mke unaye? Shida ni nini? Kama mke unaye, mume unaye, tulia, tulia na mke wako, tulia na mume wako, ndiye Mungu amekukabidhi. Tulia, kwa sababu wewe unaona labda pengine huyo ambaye unamuinda, unamfuatilia, unamwona huyo ndo mzuri, huyo ndo mzuri, ndo atanitimizia haja zangu. Ngoja nikwambie, bora utulie hapo hapo, kwa sababu huko ambako unaenda kuna mabaya zaidi, kuna magumu zaidi, kuna changamoto zaidi, kuna shida zaidi. Tena kuna siku ambayo utakuja utajilaumu, utasema bora ningetulia pale pale, bora ningetulia pale pale. Ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye amekamilika. Mungu akupe macho ya kuona, Mungu akupe macho katika ulimwengu wa roho wa kuona mtu sahihi na mtu ambaye sio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awe pamoja na wewe katika hatua zako, katika njia zako. Kama umeamua kabisa kutulia sehemu moja, Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ambayo umeipanga katika maisha yako tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote kinyume na mapenzi ya Mungu tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Umepanga kumuua mke wako, umepanga kumuua mume wako, umepanga kwenda kwenye michepuko, umepanga kuoa mke mwingine, tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Na mipango yako na mipango yule mwovu ambayo amekupangia, ambayo anakufanya kwamba uweze kuwa na hiyo mipango ili mwisho wa siku hatima yako ipotee, kwa jina la Yesu Kristo tunaifuta kwa jina la Yesu, tunaifuta katika jina la Yesu Kristo.